Uchafu ndani ya hospitali ya mji wa Tarime. Ninaomba kwa sababu wewe ndio mwenye kauli ya kusema kwenye baraza hili, ninaomba iwe marufuku kuanzia leo hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, takataka zisisogee kwenye hospitali ya halmashauri ya mji wa Tarime. Baada ya kusema hayo, mimi nawasilisha.
Kata iwe na eneo lao la kuweka uchafu. Nafikiri sasa unapoturudisha mtaalamu, unapoturudisha huko sasa, sisi hatuwezi kubaliana na wewe kwa sababu ni maamuzi ya vikao tuliamua na tulishafanya maamuzi. Kwa hiyo huo uzembe wa kuharibu gari mnashindwa kutengeneza, mnashindwa kuhamisha uchafu kutoka kwenye collection point, hatuwezi kukubaliana na huo uzembe. Asante mheshimiwa. Na kuondoa hii adha ya uchafu kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo mwenyekiti, nilikuwa na shauri la kwanza, uchafu ule pale uwekwe eneo lile, usitopishwe, usiendelee kuwekwa pale, uwekwe eneo lile ambalo liko karibu na chuo bondeni, upande wa msitu hapo. Lakini cha pili pia tupate ufafanuzi ni nini kimefanyika kutokana na zile hela milioni 20. Lakini la tatu, tupangiwe muda wa kila kata kuwa tuna zamu ya gari kuja, hata kama ni za kukodi, ni za kufanya namna gani, basi zije zichukue ule uchafu uende, ili wananchi wetu wasiendelee kuumia, kwa sababu sisi ndio wawakilishi wa hao wananchi, lazima tuwasemee.
Kutaja Sabasaba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni shahidi, toroli zote zinazotoka Sabasaba zinaelekea Bomani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pale Bomani kuna hospitali, kuna huduma tofauti tofauti, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa leo sisi tulikaa baraza tukasema takataka ziondolewe pale Nyamisangura zielekee maeneo ya dampo ambapo ipo Nkende. Lakini leo takataka halmashauri ya mji wanapeleka karibu na hospitali. Mheshimiwa Rais Mama Samia ametupa milioni 900 pale tunafanya ukarabati pamoja na kujenga mpaka nani mochari ya kisasa. Leo tunapeleka pale takataka, malipuko ya magonjwa yakitokea tutatumia gharama kiasi gani? Lakini pia ukienda pale Turwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi baada na nampongeza sana mkuu wa wilaya, baada ya kuja pale takataka zimekuwa nyingi na nini, na tuliendelea kulalamika, wakaja wakabeba zile takataka. Sasa hivi takataka zile za sokoni pale hazizolewi ndani ya mwezi mzima. Kinachofanyika pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaziweka wanazidampu kwenye madimbwi kiasi kwamba hata kuzolewa, hata hiyo lori ya magereza ilipoenda pale leo haitazoa takataka zile, sana sana zitazoa zile takataka za wakulima, lakini zile zinazotoka pale zinazalishwa pale zote zinaenda mle kwenye madimbwi ya maji. Kwa hiyo na wasiwasi hata wale wanafunzi wakati ya Turwa mlipuko wa kipindupindu kinaweza kikatokea, kwa sababu lile soko liko karibu na nini na shule.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kila kata waweke maeneo yao ya collection point. Kila kata. Sasa hivi watu wa Bomani hatuwezi kukubali uchafu kutoka Sabasaba wanauleta Bomani. Yaani tutakuwa tunahamisha dampo sehemu moja lenda sehemu nyingine. Tuweke maazimio hapa, kila kata waweke collection point yao, ambapo leo hii Sabasaba na maeneo mengine wangekuwa na maeneo yao ya kuweka uchafu. Hilo dampo ambalo tunasema dampo lisingekuwa lina uchafu mwingi kiasi hicho. Mimi natoa pendekezo langu kwamba kila kata waweke eneo lao.